Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya habari ambazo zimesambaa huko mitandaoni. Bwana, hii inahusiana na kitu ambacho amekizungumza moja kati ya watu wazima, tunaweza kusema kwamba ni bibi fulani hivi ambaye amejipatia umaarufu kupitia moja kati ya tamthilia ambazo zinafanya vizuri sana hapa Tanzania. In fact ni tamthilia namba moja hapa Tanzania ambayo inaruka katika kipindi cha Maisha Magic Bongo, ambapo katika chaneli ya Maisha Magic ambayo ipo katika kingamuzi cha DSTV. So bwana, tamthilia hiyo inafahamika kwa jina la Jua Kali, moja kati ya tamthilia ambayo ina mashabiki wengi na pia vile vile imejishindia tunzo nyingi. Hivi karibuni tu ni kwamba imekuwa ni moja kati ya tamthilia ambayo imetoa wasanii bora na pia vile vile director bora na watu wengi sana wamekuwa wakiifuatilia. Hapa nazungumzia Lamata Lea, amekuwa kama director bora wa tamthilia hapa Tanzania, ambaye yeye ndiye tunaweza kusema kwamba Lamata yeye ndiye director wa tamthilia hiyo ya Jua Kali. Lakini pia vile vile wameonyesha uthubutu na kuvuka mipaka mpaka kufanya collaboration na msanii kutoka Nigeria ambaye anafahamika kwa jina la Van Vicker. Aliletwa Tanzania kwa ajili tu ya kushuti tamthilia hiyo ya Jua Kali, kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa Bongo, lakini Lamata amethubutu kufanya hivyo na kitu ambacho kimempa sifa kubwa na heshima kwa sasa hivi katika ulimwengu wa tasnia hii hapa ya filamu hapa Tanzania. Lakini pia vile vile muigizaji bora wa kike ametoka katika tamthilia hiyo hiyo, na pia vile vile waigizaji wengine wengi sana waliopo katika tamthilia hii wamejibebea tunzo juzi tu hapa zilizofanyika mwaka jana pale Mbeya, tunzo ambazo ziliandaliwa na serikali. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna bibi mmoja hivi ambaye amejizolea umaarufu pia kupitia tamthilia hiyo hiyo. Ni kwamba amefanya mahojiano, amekuwa ni kama kivutio kwa watu wengi sana. Watu wengi sana wanampenda sana bibi huyu, na sababu ni kwamba amekuwa ni mmoja kati ya waigizaji ambao wapo katika hiyo tamthilia ya Jua Kali. Yeye bwana ni kwamba ana mbwembwe, ni bibi fulani hivi mkorofi sana mule katika hiyo tamthilia ameigiza hivyo, lakini pia vile vile ameonekana kama vile anagubu na maneno fulani hivi ya kiuni ambayo hayaendani kabisa na umri wake. Moja kati ya sifa ambazo zimefanya watu wengi sana wampende kupitia tamthilia hiyo ya Jua Kali ambayo inaongozwa na director Lamata inayoruka Maisha Magic. Sasa bibi huyu bwana amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari ambapo amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na gemu inavyokwenda, gemu ya tamthilia, gemu ya filamu kwa ujumla, yani Bongo Movie kwa ujumla hapa Tanzania, kuhusiana na mafanikio ya tamthilia ya Jua Kali na pia vile vile na yeye pia mafanikio yake kupata umaarufu, watu kumkubali na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile aliulizwa maswali kuhusiana na Bongo Flava pia, kwa sababu zote hizi ni sanaa. Basi akaulizwa swali kuhusiana na Bongo Flava kwamba kwa upande wa Bongo Flava, je, ukiachana na filamu, yeye pia ni shabiki wa mziki huu wa Bongo Flava? Akasema ndio, yeye ni shabiki mkubwa sana na moja kati ya wasanii ambao anawakubali si mwingine bali ni HARMONIZE Konde Boy. So kitendo cha kuzungumza hivyo kimefanya bibi huyu bwana leo ametrend sana. Leo asubuhi bwana, clip zake hazikuepeki, yani kila sehemu unayokwenda huko mitandaoni lazima utakutana na clip ya huyu bibi akiwa anazungumzia swala hilo la kwamba yeye ni shabiki namba moja wa HARMONIZE Konde Boy, akiwa anadai kwamba moja kati ya vitu ambavyo anavutiwa sana na HARMONIZE ukiachana mashairi na ngoma zake ni kile kitendo cha HARMONIZE kuwa anakohoa na kusema jeshi. Hicho ni kitu ambacho yeye kinamvutia sana. Yani akisema hivyo tu yeye anadai kwamba yani HARMONIZE akikohoa na kusema jeshi huwa anamua, yani anammaliza kabisa. So klipu hiyo bwana imesambaa sana, nataka usikilize hapa alivyokuwa anazungumzia hilo, na pia vile vile tunataka tuangalie maoni ya watu wengi ambao wametoa maoni yao kuhusiana na bibi huyo kuwa ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa HARMONIZE Konde Boy. Hebu sikiliza hapa.
Konde. Konde.
Makonde Boy.
Konde Boy mimi anavyoingia tu Anavyocheka, anavyosema jeshi, mimi ameniua.
Tukoe kidogo.
Jeshi. Napenda sana, napenda sana.
Sasa.
Natamani nimuone live lakini namtafuta.
Kutana naye Konde.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza bibi huyo wa Jua Kali, ambapo hiyo bwana imesambaa sana. Yani hiyo clip ni kwamba imesambaa sana kila sehemu, na watu wengi sana wamefurahishwa na kitendo hicho, na kila mtu amekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano huyo hapa anaitwa Najma. Najma ameandika kwamba bwana, sema bibi amekooa na wasiwasi naye atakuwa anajua mjani. Kuna mtu mwingine amesema dai bwana huyu bibi bwana. Kuna mtu amesema bwana bwana jeshi kweli kiboko yao. Huyu amesema jeshi kama jeshi, huyu anaitwa Vivi African. Kuna mtu hapa anaitwa Con Junior 11 amesema bwana mtembelee bibi Ana please. Kuna kitu hapo. Bwana kuna mtu hapa amekuja amemshauri HARMONIZE bwana amtembelee bibi Ana kwa sababu anahisi kama vile kuna kitu, na of course tutaona kuna kitu nadhani kitatokea kati ya HARMONIZE na bibi Ana, kwa sababu bibi huyu sasa hivi amekuwa maarufu, na pia vile vile kumekuwepo na ukaribu kati ya Lamata na HARMONIZE. Yani of course Lamata yuko karibu sana na HARMONIZE, ni kama marafiki tunaweza kusema hivyo, kwa sababu hata mahusiano ya HARMONIZE na mahusiano ya HARMONIZE na Kajala yalitokana na ukaribu uliopo kati ya HARMONIZE na Lamata. So hicho ni moja kati ya kitu ambacho tumekinotice, na hivyo ndivyo the way mambo yalivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika moja kati ya quote ambazo za huyu bibi anapendaga sana kuzizungumza kule katika tamthilia hiyo ya Jua Kali, huwaga anapenda sana kusema ujambo nini. So hicho ndo kitu ambacho kuna mtu hapa anaitwa Official Hailina amekuja ameandika hivyo, hujambo nini. Kuna mtu hapa anaitwa Njema Mari amesema kwamba bwana bibi kaonyesha mfano kabisa wa kukohoa juu. Kuna mtu mwingine amesema bwana kiukweli nimempenda sana huyu bibi. Anaitwa Prinska underscore 86. Kuna mtu hapa anaitwa Beatrice 5236 anasema kwamba bwana ila kweli kaua Konde Boy ni balaa. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana bibi ametisha sana. Kuna mtu hapa amekuja ameweka maoni yake amesema bwana HARMONIZE njoo uione hii bro. Huyu anaitwa King Chief Official ameandika hivyo, amemtag hapo HARMONIZE kwamba aje amuone huyu bibi bwana. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni, na watu wengi sana kiukweli wameposti hii video, wamefurahishwa na kitu ambacho Bibiana kutoka katika tamthilia ya Jua Kali alivyozungumza kuhusiana na Konde Boy. So hicho ndo kitu ambacho kimepop this time around, moja kati ya story ambazo zimetrend huko mitandaoni, nikaona nikusogezee ukiwa kama mdau, na wewe pia unazungumziaje swala hili? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Na ukisubscribe hakikisha unabonyeza kengele inayotokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification kila tunapopandisha update mpya katika channel hii. That's it, your boy is out. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.